Akthir min adduai, fanya wingi wa kuomba dua kwenye sijida. Na wakati unaomba dua kwenye sijida, fakaminun an yustajaba lakum, thibitisheni kwamba mtajibiwa dua zenu mtazoziomba kwenye sijida. Haja yako ulionayo sasa itaje pale. Ikiwa mambo yanakuendea vibaya kimaisha, riziki zinakuwa za wasiwasi, unapambana na tough time, mwambie Mwenyezi Mungu pale kwenye sijida, imamu anakupeleka pale, mwambie ya Razzaqu urzuqni rizqan wasi'an halalan tayyiban mubarakan fihi kama anta tuhibbu ya rabbi wa tarda. Mwambie tena, Allahumma innaka ta'lamu bihali minni, Mwenyezi Mungu wewe ndo unaojua hali yangu mimi kuliko ninavyojijua mie mwenyewe. Tena mwambie wazi wazi, dhaqat alayya al-ardu bima rahubat, imekuwa dhiki kwangu mimi ardhi pamoja na wasaa wake hivi sasa, watoto huko nyumbani, mambo mabaya, mambo magumu. Farzukni rizqan halalan tayyiba, Mwenyezi Mungu nakuomba sasa kilillahi, niruzuku mimi riziki ya halali nzuri, mubarakan fihi, yenye baraka nyingi ndani yake, kama anta tuhibbu ya rabbi wa tarda, kama vile unavyopenda mwenyewe na unavyoridhia. Utizame ukiondoka pale, huenda ukapambana na mtu hapa mlangoni nje ya msikiti, anakwambia kitu kadhaa kadhaa hichi kwa ajili yako na watoto mwezi wa Ramadhani huu. Hiyo mujarrabun, imekwisha jaribiwa na hivyo ndivyo inavyotokea. Na Mtume hakuna maskhara ya utani katika mambo haya, anasema fakaminun an yustajaba lakum, thibitisheni mtajibiwa dua zenu kwenye sijida.